Usidhani yeye ni chipukizi katika fani hii. Mnamo miaka ya 50, Elizabeth Nyarwai aliibuka na rekodi mpya ambayo imeandikwa kwenye historia ya nchi kwa wino usiofutika, hususan kwenye kikosi cha polisi.
Nikawa ni mwanamke wa kwanza katika Kenya mzima kuingia Kenya Police Force na kufanyiwa training Kiganjo.
Mbeleni, Nyaruai ambaye alizaliwa mnamo mwaka wa 1928 alikuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Ngorano huko Nyeri. Siku moja akaona tangazo la kikosi cha polisi kwenye gazeti likiwataka wanawake kutuma barua ya maombi ya kujiunga na kikosi hicho.
Mimi nikaandika barua saa hiyo hiyo, kulikuwa on Monday. Alafu on Friday nikaona gari ya polisi inakuja tena saa 4 ile ile tu tulikuwa tunakunywa chai. Kasikia wazungu wakisema, "Ah, huyu anatoshana na kuwa polisi, huyu anatosha kabisa kuwa polisi."
Akiwa kwenye kikosi cha polisi alijifunza mengi na kamwe hakuacha swala la jinsia kumbwaga, hasa katika kukabiliana na wahalifu.
Kwa polisi mtu akiwa na crown, sio mimi ninashikana, crown ndio inashikana. Ikiwa ni makosa, ninashika mtu kwa makosa, nashika. Hata akiwa mwanaume namshika tu, maana hakuna polisi anatembea peke yake.
Usishangae basi ni kwa nini amevaa magwanda ya kiskauti, kwani hata baada ya kuwa afisa wa polisi aliitalii fani ya uskauti.
Kwa Girl Guide sikuwa first. Nilifuata tu kufundishwa, nikafundishwa, nikaona inapanana kabisa na polisi, inapanana kabisa kabisa.
Nyaruai hakuchukua muda kabla hajatimuliwa kutoka kwenye kikosi cha polisi. Miaka 5 tu baadaye, Nyaruai alifutwa kazi.
Wakati nilikuwa nawasha hiyo kikosi cha polisi, nilikula ile kiapo cha Mau Mau. Alafu sasa wakoloni siku hiyo walikuwa hawataki mtu kama mimi, ndio nikafukuzwa kwa kazi.
Kando na kula kiapo, aliwasaidia sana wapiganaji wa Mau Mau kwa kuwapa silaha.
Hii shamba yote ni ya maskauti.
Shamba lake hili ni zao la juhudi zake za kuwasaidia wapiganaji wa Mau Mau. Shamba hili likiwa ni tunu alilotunukiwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta kwa kusaidia wapiganaji wa Mau Mau.
Sasa wakati Mzee Kenyatta aliwashiliwa kutoka Kapenguria, aliniuliza, "Unataka nikuongeze cheo kwa polisi?" Hapana. Nikamwambia hapana, sitaki cheo kwa polisi, maana siku moja nitaambiwa rejesha nguo. Mimi nataka, unataka nini? Nataka shamba. Nikapatiwa ekari 89.
Nyaruai aliolewa na afisa wa polisi na wakafanikiwa kuwa na watoto 4. Mmoja wa wanawe ni afisa wa polisi. Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.